E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Yapo mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na mahusiano ya Harmonize kwa sasa baada ya yale mahusiano yake ya kipindi cha nyuma kuweza kutamatika. Yalizungumzwa mengi pia lakini kwa sasa hivi kuna penzi ambalo linazungumzika la Harmonize pamoja na mrembo Posh Queen. Watu wanaojua nyama, basi kwa Posh Queen nyama zipo kweli kweli, na Harmonize ni moja kati ya watu ambao pia wamewahi kujinadi na kujisifu kwamba wanapendezwa sana na wanawake ambao wananyashi, yani kuna namna ambavyo lazima wawe na uzito fulani hivi. So ilikuwa ni tetesi ya Harmonize pamoja na Posh Queen kuwa kwenye huba zito zikiwa zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mrembo Posh Queen kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost picha ya Harmonize kwenye Insta story yake na kuweza kuambatanisha na wimbo ambao ni wa mahusiano, wimbo wa mapenzi, wimbo wa kupalilia kile ambacho kinaendelea kutoka kwa Tems unaitwa Me and You. Unajua ili kuendelea kunogesha na kuambia kwamba ni kweli nipo sehemu fulani, basi inabidi pia usindikize na vitu ambavyo vina shabiana na kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza ni vipi DJ7 Worldwide kile ambacho alikuwa anakiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kwamba amechukuliwa mrembo wake, basi jua kwamba ni kweli kuna jambo ambalo linaendelea baina yao. Na mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kuwafuatilia watu hawa kwa sababu watakuwa na mambo mengi sana ya kuendelea kushare na wewe kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiwavutia watu wengi zaidi. Unajua mahusiano ya mtu kama Harmonize pamoja na Posh ni mahusiano ambayo yakija kudhibitika au kudhibitishwa pia na Harmonize yatakuwa yanachukua headline sana kwa sababu ya maumbile ya Posh, lakini pia kutokana na Harmonize amekuwa hanaga jambo dogo, yani kwenye kuyafanya mahusiano yake yavutie au kwenye kunogesha kile ambacho mpenzi wake anakihitaji, sio mtu mdogo. Mnakumbuka zile range mbili ambazo alipewa Kajala, unakumbuka shopping kali, location, vacation za kutosha na vitu vingine kama hivyo. Basi ujue kwamba kuna jambo ambalo litaendelea. Kwa upande wa DJ7 Worldwide ambaye alikuwa anamshutumu Harmonize kumchukulia jambo lake, lakini unakumbuka pia kuna wakati ambapo alifanya interview na kuulizwa kama ni kweli wapo kwenye mahusiano au alimtumia tu Posh kwenye kupromote albamu yake ambayo alikuwa ameitoa, kama sio album ni EP alitoa mwaka jana. Akaulizwa vipi, ni kweli mpo kwenye mahusiano au mnafanya promotion tu? Akasema hamna lolote ambalo linaendelea, lakini ndo hivyo. Baadaye labda ilikuja kutokea wakawa kwenye mahusiano, lakini ndo tayari Harmonize amekwisha kuchukua mkonga wake na kukusanya kila kilicho chake na kumvuta mrembo ndani. Unakumbuka ile voice ambayo ilivuja na kuhusishwa kwamba ni ya Harmonize wakiwa Ngorongoro? Basi ujue kwamba kumepamba moto, ni kumoto kweli kweli. Kama ambavyo Mwijaku ameweza kuwa surprise watu na lile kasiri lake, basi ndo hivyo hivyo ambavyo Harmonize akija kudhibitisha ataendelea kuwa surprise watu kutokana na kile ambacho kinaendelea. Bwana, nikwambie kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Yapo mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na mahusiano ya Harmonize kwa sasa baada ya yale mahusiano yake ya kipindi cha nyuma kuweza kutamatika. Yalizungumzwa mengi pia lakini kwa sasa hivi kuna penzi ambalo linazungumzika la Harmonize pamoja na mrembo Posh Queen. Watu wanaojua nyama, basi kwa Posh Queen nyama zipo kweli kweli, na Harmonize ni moja kati ya watu ambao pia wamewahi kujinadi na kujisifu kwamba wanapendezwa sana na wanawake ambao wana nyashi, yani kuna namna ambavyo lazima wawe na uzito fulani hivi. So ilikuwa ni tetesi ya Harmonize pamoja na Posh Queen kuwa kwenye huba zito zikiwa zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mrembo Posh Queen kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost picha ya Harmonize kwenye Insta story yake na kuweza kuambatanisha na wimbo ambao ni wa mahusiano, wimbo wa mapenzi, wimbo wa kupalilia kile ambacho kinaendelea kutoka kwa Tems unaitwa Me and You. Unajua ili kuendelea kunogesha na kuambia kwamba ni kweli nipo sehemu fulani, basi inabidi pia usindikize na vitu ambavyo vina shabiana na kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza ni vipi DJ7 Worldwide kile ambacho alikuwa anakiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kwamba amechukuliwa mrembo wake, basi jua kwamba ni kweli kuna jambo ambalo linaendelea baina yao. Na mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kuwafuatilia watu hawa kwa sababu watakuwa na mambo mengi sana ya kuendelea kushare na wewe kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiwavutia watu wengi zaidi. Unajua mahusiano ya mtu kama Harmonize pamoja na Posh ni mahusiano ambayo yakija kudhibitika au kudhibitishwa pia na Harmonize yatakuwa yanachukua headline sana kwa sababu ya maumbile ya Posh, lakini pia kutokana na Harmonize amekuwa hanaga jambo dogo, yani kwenye kuyafanya mahusiano yake yavutie au kwenye kunogesha kile ambacho mpenzi wake anakihitaji. Sio mtu mdogo. Mnakumbuka zile range mbili ambazo alipewa Kajala, unakumbuka shopping kali, location, vacation za kutosha na vitu vingine kama hivyo, basi ujue kwamba kuna jambo ambalo litaendelea. Kwa upande wa DJ7 Worldwide ambaye alikuwa anamshutumu Harmonize kumchukulia jambo lake, lakini unakumbuka pia kuna wakati ambapo alifanya interview na kuulizwa kama ni kweli wapo kwenye mahusiano au alimtumia tu Posh kwenye kupromote albamu yake ambayo alikuwa ameitoa, kama sio album ni EP alitoa mwaka jana. Akaulizwa vipi, ni kweli mpo kwenye mahusiano au mnafanya promotion tu? Akasema hamna lolote ambalo linaendelea, lakini ndo hivyo. Baadaye labda ilikuja kutokea wakawa kwenye mahusiano, lakini ndo tayari Harmonize amekwisha kuchukua mkonga wake na kukusanya kila kilicho chake na kumvuta mrembo ndani. Unakumbuka ile voice ambayo ilivuja na kuhusishwa kwamba ni ya Harmonize wakiwa Ngorongoro? Basi ujue kwamba kumepamba moto, ni kumoto kweli kweli. Kama ambavyo Mwijaku ameweza kuwa surprise watu na lile kasri lake, basi ndio hivyo hivyo ambavyo Harmonize akija kudhibitisha ataendelea kuwa surprise watu kutokana na kile ambacho kinaendelea. Bwana, nikwambie kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.